Mwanzo 26:18. Kama uko pale sema amen. Ehe, tusome tena kwa sauti wote sasa. Mwanzo 26 mstari wa 18. Karibu ndugu zangu wapendwa. Mwanzo 26:18, twende. Isaka akarudi akavichimba visima vya maji, walivyovichimba siku ya Ibrahim babaye, maana wale Wafilisti walikuwa wamevifukia, baada ya kufa kwake Ibrahim, naye akavita majina kufuata majina aliyoviita babaye. Watumwa wa Isaka wakachimba katika ile bonde, wakapata kisima cha maji yaliyobubujika, Wachungaji wa Gerari wakagombania, na wachungaji wa Isaka wakisema, maji haya ni yetu. Ndipo akakiita kile kisima jina lake Eseki, kwa sababu waligombana naye. Wakachimba kisima kingine, wakagombania na hicho tena, akakiita jina lake Sitna. Akaondoka huko akachimba kisima kingine, wala hicho hawakigombania, akakiita jina lake Rehoboth. Akasema, kwa kuwa sasa Bwana ametufanyia nafasi, nasi tutazidi katika. Umesikia kitu? Isaka alirudia mara ngapi? Mara tatu. Sasa nisikie vizuri. Unapozungumzia juu ya kisima kwa nchi ya Tanzania hauwezi mkaona uzito wa ile project. Lakini kwa watu ambao walitembelea Israel, walioenda Israel, wanaweza kubali nini? Israel kuwa na kisima, hiyo ni project kubwa kuliko unavyofikiri. Kwa sababu sehemu kubwa ya Israel ni desert, ni jangwa, maji ni adimu. Sasa Ibrahim alikuwa na miradi yake ya maji. Hii habari ya kuchimba kisima sio ya haijaanza leo. Baba yetu Ibrahim alikuwa na visima, na mtu mwenye visima anaweza kulima, mtu mwenye visima anaweza kufuga, mtu mwenye visima anaweza kusupply maji. Ilikuwa it was a very big project. Maadui zake Ibrahim baada ya kufariki wakaingia kwenye ile miradi ya Ibrahim, wakaharibu, wakaharibu, wakaharibu. Isaka anakuja kuangalia project zote za babake zimeshaliwa. Mwanaume akukata tamaa, akachimba tena. Alivyochimba tena akapata maji. Wafilisti wakamwinukia, wakapambana naye, wakamnyang'anya kile kisima. Isaka he never give up. Akachimba cha pili, maadui wakanyanyuka kwenye ule mlango, wakamnyang'anya tena, akawaachia. He never give up. Akachimba cha tatu. Hiki cha tatu hawakumnyang'anya, akasema sasa Bwana ametupatia nafasi. Maana nini? Ni mtu ambaye hakati tamaa. Watu wengine wakianzisha project, ikifika kati watu wakaifuruga, anakata tamaa. Ameanzisha kitu fulani hakikwenda vizuri, anakata tamaa. Leo nazungumza na wewe, hiyo biashara iliyokufa kaichimbe tena. Hiyo biashara uliyoiacha kwa sababu umekatishwa tamaa, nenda kaianzishe tena, kairudie tena na tena na tena. Mwambie jirani yako, kaianzishe Mijitu iliyoshindwa ni ile inaanzishaga kitu kikifa na yenyewe imekufa hiyo. Ila mijitu ambayo sasa hivi mimi, it is better to die while I'm trying rather than give up. Ninaanzisha tena. Mara vikuku vyangu vimekufa vyote, sikati tamaa. Kwa nini? Ukiwa na tabia hiyo utajiuliza maswali yafuatayo. Kwa nini project ya kwanza haikutake off? Nilikosea wapi? Wapi? Mtu anayerudia huwa anatafuta alikosea wapi ili asahihishe makosa. Lakini mtu ambaye ameingiza pesa ikakatika naye akaacha, hawezi kujua kwamba kosa lake ni nini pale. Kwa jinsi unavyorudia ndivyo unavyosahihisha makosa yaliyokufanya mwanzo ushindwe kufanya vizuri, unasahihisha. Lakini jambo la pili, jinsi unavyorudia ndivyo unapata experience. Kwa sababu kadri unavyoendelea kufanya na kufanya, unapata experience kwenye ile eneo. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Mwambie nao vile vimradi vyote ambavyo ulitia fedha zako afu vikajifilia mbali.